Nje mu Kinyamurenge, sinje mu Giswahili, nje mu Kinyamurenge. Hari umukobwa umwe yaririmbye ngo agahinda ka buri munsi kambabaza umutima wange. Apana, yararirimbye nabi. Yari kuririmba uku nguku: urukundo rwa buri munsi rubabaza umutima wanje, naramukunze aranyanga, sigaranye ibisebe mu mutima, noneho uri inshuti yanjye, genda umubwire ko mukunda. Niko yari kuririmba. Kandi ubonye umugabo akwanga, umugabo akakwanga, umenye ko afite uwundi ruhande. Kandi wowe tubabaze umutima wawe, tugire agahinda mu mutima wawe, tuzane ibibazo mu bwenge bwawe. Nimba yagiye, mubwire ko agende, ahubwo yaba akuruhuye byinshi mu buzima bwawe, byinshi mu mutima wawe. Nimba agusigaranye abana, nimba yagusigiye abana, tuvuge ngo umugabo yagiye, ngo asigiye abana, ngo sizi ngo abana bararya gute, abana ndabigisha gute, abana ndabatunga gute. Ushime Imana ko yagiye agusigira abana bawe. Ugutungira umuryango wawe, ugutungira abana bawe ni Imana yonyine, niyo gutungira abana bawe. Kwanza hahandi mwari kumwe nawe nta kintu na kimwe yari agufashije, atari kukuzanira ibibazo gusa, kugusuzugura, akagusuzuguza mu bantu, akagutuka nabi, akagufata nabi, kandi muri kumwe nawe, muri kumwe n'abana. Ariko ubonye agiye, uvuge: "Imana urakoze kumunkurira aha ngaha mu rupangu." Uragira ubuzima bwiza, urambara neza, urarya neza, n'abana bariga neza, kubera wa muntu yaba akugiriye nabi akagufungira ibahati yawe aragiye. Imana ibyo igukorera ni byinshi. Kandi ugize n'ubuzima bwiza, ukagira amatungo yawe meza, abana bakiga neza, ukarya neza, ukaryama neza, wa mugabo aragaruka gusaba nimba akubwira: "Yewe, mbabarira ibyo nakoze byose, umbabarire tubane nawe," kubera Imana yagufunguye amaboko yawe, wagize ubuzima bwiza, wagize n'amatungo meza. Tuzovuga ngo umugabo yansize, ngo sindarya gute, ndaryama gute, ngo simfite imirima, simfite n'itungo na rimwe yasigaye. Oya, mureka agende. Nimba ari divorce, mugire urakoze kumpeza na divorce, kubera guhaye divorce yaba agufunguriye ibaraka nyinshi mu buzima bwawe. Wa mugabo yaraba agufungiye ibintu byinshi. Jewe ahangaha reka mbabwire, jewe mfite abana batatu, simfite umugabo, ariko nababyariye mu rugo. Simbayeho, turebe ndabyibushe niki mbuzi. Mfite abana banje, uwa mbere afite imyaka 10, uwa kabiri afite imyaka 3, uwa gatatu afite amezi 8. Simbayeho, simbaye umugore. Umugore ni imwe n'imbaraga. Umugore utagukatatama ngo kubera ngo umugabo yagusize wamukata itama, tukata itama. Wowe uri umugore, uri munyimbaraga, uri igiti gihagaze, nawe uhagarare. Cya giti gihagaze hariya, nawe uhagarare mu muryango wawe, urebe ko umera. Merewe neza, ndabyibushe, nta bibazo mfite, nta bitekerezo mfite, ariko simbayeho. Umwana simbareze, abana simbareze, cyangwa umwana simureze. Umwana wanje wa mbere afite imyaka 10, ntazi se, ntazi buri kintu cyose, ntazi n'umuryango wabo, ariko simbayeho, simureze neza. Uwa kabiri n'uwa gatatu ntibazi se, ise yarabataye, azaza rimwe ku kwezi, ariko simbareze, simbayeho. Ndiko ndishyura inzu, inzu ni 1200, umushahara wanje ni 800 ku mahinga abiri, ariko simbayeho, ndiko ndarya neza, simfite n'ibitekerezo, simfite n'ibibazo ahubwo, ariko mbayeho neza. Wowe umugabo akagusiga ugatangira kurira ngo ese jewe ngo abana ndabafata gute? Ni gute nyine? Ninde wakubyariye? Ni wowe wenyine, ntabwo ari umugabo wawe wakubyariye. Umugabo yaguhaye inda aragenda, nawe usigara uburere wenyine. Ndataza umufano kuri jewe, mfite abana batatu ariko ndabareze. Umwe afite imyaka 10, uwundi imyaka 3, nawe amezi 8. Simbareze, simbayeho, niki mbaye? Kandi n'inzu y'1200, amazi, umuriro, ubushyuhe, buri kintu cyose. Ariko abana banje babiri baba bagenda ku ishuri, ntibaba bagenda ku ishuri, banyishyura na daycare. Idaycare zanyishyura 400, kajya gatonya nyishyura 250 kubera ari gatonya 250. N'abandi kubera gutangira saa 9 mpaka saa 12 nabo nzambishyurira. None simbayeho, simbayeho, simbaye umugore, niki mbuze? Simbaye ndya neza, na food stamp yanje niyo nkiyibona. Ndangije amezi 3 ntagira food stamp, bari bayikase kubera bazi ko mfite iso w'abana, ariko narababwiye je simfite iso w'abana. Iso w'abana azaza rimwe ku kwezi gusura abana, ariko ntabwo tubana mu nzu imwe.
Bagize contrôle, babaza abagenzi, baravuga se no mukobwa ko afite abana batatu, afite n'umugabo ahangaha? Baramubwira apana, uyo nguyo umugabo we ntabwo aba ahangaha, baratandukanye. Niyo kunsubiza food stamp yanjye, niko banakugira Medicaid. Tukazovuga ngo umugabo yarantaye, ngo utangire ugire ibibazo, utangire kugira ibitekerezo, ukate maisha, ngo se ngo utagomba mwisi. Kubera iki? Nupfa ninda kurera bajya abana bawe? Ni wowe wenyine. Ukikufa hakuna atakaye kulelea wale watoto wako, ni wewe peke yako. Jigère mwenyewe. Mwanaume akikuacha, shukuru Mungu ameondoka, baki peke yako, lea wale watoto wako, wakulishe, wavalishe, wasomeshe. Mwanaume hakusaidii chochote. Kuna wanaume wengine wanazalisha wanatupa, hawatajali watoto, na kuna wengine wanasikia uchungu wa mtoto, wanaikaa na wewe mpaka siku ile mtoto anakuwa na yake maisha. Lakini wengine wambulukenge kuzalisha na kuondoka. Mimi naishi na watoto watatu, nimeongea kwa Kinyamurenge, nina watoto watatu, nimeikaa vizuri. Wawili wanaenda kwa masomo, kana miaka 3 ndo kanaanza sasa ile ya daycare ya watoto, na kuna mwingine wa miaka 10 anaingia msomo la nne, kama hivyo anakuwa msomo la sita juu alisoma mara pili, juu hakuwa anajua ile Kiingereza. Kiingereza hakuwa anakijua vizuri, yani masomo moya akaisoma mara pili, kama hivyo anakuwa somo la sita. Lakini si mimi namsomesha, babake yupo, lakini hamjali. Baba hajui mtoto na mtoto hajui baba. Sasa hivi ana miaka 10. Sana naishi mtoto wangu. Mimi nanenepa kwa raha zangu, eh? Nimeongea lugha kwa Kinyamurenge, lakini sana naingia kwa Kiswahili. Si mimi nanenepa, ni kitu gani mimi nakosa? Si mimi nipo. Mimi si ni mwanamke kama wanawake wengine? Na sijaolewa, nimezalia kunyumba mara tatu, sijaolewa. Lakini naendeleza maisha yangu. Nalipa nyumba 1200. Mshahara wangu wa wiki mbili, 800 wala 700. Lakini nalipa mai, nalipa moto, nalipa gesi, nanunua manguo za mtoto kwa masomo. Kuna wakati vitabu vya dola 100 nanunua. Kuna masakosha kwa masomo mimi nanunua, viatu, kila kitu mimi peke yangu. Baba mtoto wangu yupo, lakini hanisaidii kitu chochote. Vitu vya masomo, manguo ni mimi mwenyewe, chakula ni mimi mwenyewe. Lakini wapo, si mimi nipo, si mimi naishi. Sasa wewe mwanaume unaishi naye miaka 6, miaka 7, 8, mnazala watoto wawili watatu, anakupa divorce, wewe ndo unapeleka mikono kwa kichwa vile unamsifu msiba babako. Babako amekuacha, mamako amekuacha, hakukomala. Ni wangapi wanalelewa yatima na mama yake huko, babake yuko? Si wengi wanalelewa yatima na bazazi wake wako. Mtoto alianza mateso akiwa na miaka 5 mpaka miaka 20 ako kwenye mateso, hayupo. Anafika wakati anaolewa, anazala, kisha mwanaume anamuacha. Anaona ile mwanaume kumtupa ndio machungu kuliko yale aliyolelewa peke yake. Eh? Jamani, si tuko wanamke, tuwe bajemedari, tuwe kama vile misumari. Msumari kama huna ile marteau kuivunja, msumari haiwezi vunjika. Jisimame huko, uko mwanamke, jisimame huko, lea watoto wako vizuri. Na ni wangapi wako kwenye unyumba wanapata mateso kuliko wale huko nazalia kwa nyumba? Eh? Ni wangapi wanapata mateso na huko kwa bwana kuliko ule anayezalia kwa nyumba? Kwanza ule anayezalia kwa nyumba ndio ana furaha kuliko ule mwenye yuko na bwana. Ungechunguza vizuri. Mimi niko fille mère kwa Kifaransa, wala niko super mama, niko single mama. I'm single mother, but everything does myself. Niko peke yangu, najitegemea peke yangu, simtegemee mwanaume. Niko na ndugu yangu au niko na wandugu zangu, hawanisaidii kitu na wala siwezi kawaomba msaada. Niko na wandugu zangu, lakini siwezi kawaomba msaada kwa sababu nikiwaomba msaada watanipa madharau. Unanielewa? Ukiwa na ndugu yako au Marekani, Afrika, karibu yako, usimlombage msaada, jitegemee mwenyewe. Juu ukiomba ndugu yako msaada atakupa madharau. Mimi niko na wandugu zangu, wamoja wako Rwanda, Burundi na wengine wako hapa Marekani, lakini sijawahi kuwapigia simu niwaombe msaada. You know what? Kwa sababu sitaki wanipe madharau, sitaki wanipe majeuri. Nataka niwaonyeshe kama mimi ni mwanamke, ninazalia kunyumba, niko suja kwenye maisha yangu na watoto yangu. Naweza pata shida na sitawaambia. Watasikia kwa mtu fulani, mtu fulani alipata shida, kwa nini nyinyi ndugu zake hamumsikilize na mumsaidie? Na watanipigia simu, nitawaambia mimi niko sawa, lakini niko na shida, sitaki kuwaambia juu sitaki wanipe madharau. Madharau kwenye familia yangu mimi sitaki. Nataka nionyeshe kama mimi ni mwanamke, ninazalia kunyumba, lakini ninajiamini kimaisha na maisha ya watoto yangu. Nina uwezo gani wa kulea watoto yangu? Unanielewa? Ndio maana sikuwagi na muda kuambia familia yangu kama nina matatizo. Hata na mama yangu siwezi kumwambia, labda anikute kunyumba kwangu Ndo akute ile matatizo, ndo apige simu mfamilia yangu awaambie, lakini mimi kivyangu siwezi mwambia mamangu shida niko nayo. Atanicheka. Ataniambia wewe unajua mimi wakati niliwazala nilipataga mateso mengi, lakini hakuna mahali nisaidia, nilipambana peke yangu. Na mimi nataka ile ushujaa wa mama yangu na mimi niupate. Mama alitulea tuko watoto watano peke yake, baba yetu akukuaga hasa alitulea, sisi tumekomala na sisi leo tunaitwa wamama. Kwa nini mimi nisimzale wa kwangu, nisimulee peke yangu, nisiombe msaada kwa ndugu zangu? Nimebadilisha nywele kwa raha zangu. Hii ni kukuonyesha kama sasa mimi ni shujaa mwanamke. Sisi wanawake tuwe shujaa. Uwe na bwana, usiwe na bwana, uwe shujaa. Usipatage shida, ukimbilie ndugu yako ndakusaidia. Hata matatizo yako magumu kiasi gani, pambana peke yako mamangu, pambana. Uwe ni mwanamke, pambana. Uoneshe uko mwanamke wa aina gani. Uoneshe uko shujaa gani. Yesu alipambana peke yake kumsalaba. Nani mwenyewe alimsaidia kwa ile msalaba? Mateso yote alipata duniani, nani alimsaidia? Si peke yake. So kwa nini wewe mwanamke usipambane mwenyewe? Ni usipambane wewe mwenyewe. Ngoti juu sina bwana, maisha yangu magumu. Kwanza wewe mwenyewe una bwana ndio na maisha mazuri kuliko ule mwenye na bwana. Mwanamke atakuwa na bwana kwenye yako, anapokea mshahara wake, hajui alipokea ngapi, bwana anatia benki yake. Hajui kuvala kiato kia bei, nguo ya bei, makeup hayo. Mimi mshobora maskini, mimi naitwa Mshobora. Mshobora asiye, yaani hakuna mwanayeweza ya duniani. Ndio maana ya jina langu Mshobora. Taushobora byose mwesi. Hakuna anayeweza kila kitu jina ya juu. Useme tu ile majina ya Ukunda Wanyanga Umwongera, hiyo ni majina yangu tu, lakini sio jina yangu ya kizalikio. Naitwa Mshobora. Hakuna anayeweza ya dunia, hakuna anayeweza ya ulimwengu. Hata mimi mwenyewe najisema siwezi, sijiwezi, lakini namtegemea Mungu peke yake. Ukiwa na Mungu hakuna kitu kinaweza kushinda. Unanielewa? Jipambanie huko mwanamke. Uri umugore wigwanire wenyine. Ninde zo kugwanira? Ugire umuryango wawe. Tukazogira ikibazo ngo ubwire umuryango wawe ngo ubufashe. Wigwanyeho wenyine n'umuryango wawe, apana ifamiye yawe. Umuryango wawe, abana bawe niwo muryango wawe. Apana ngo mfite mama, mfite papa, mfite abakuru banje, mfite abatonya, mfite abasaza banje ngo barangwanirira. Ureke Imana yigwanirire. Ureke Imana yigwanirire. Urugamba si urwawe. Wicecekere, Imana irakwakira. Uwache Mungu ajipiganie, na wewe mwanamke jipiganie. Urugamba si urwawe, urugamba ni rw'Imana. Acha Mungu mwenyewe ajipambanie na wewe ujipambanie. Jinyamazie, Mungu yuko na wewe. Sio upate shida ukimbilie kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, sijui majirani, hawatakusaidia. Kitu watakusaidia ni matusi na madharau. Mimi niko hapa miaka 8 Marekani. Sijawahi kumtembelea mtu, sijawahi kumuomba mtu chochote. Siwezi enda kwa rafiki yangu ngo nikope $1. Siwezi enda kwa rafiki yangu nikope $20. Niko peke yangu, najipambania peke yangu. Na baba wa mtoto kama vile nilikwambia, watoto watatu ninawalea peke yangu. Baba yao siwezi kawalomba msaada, siwezi kamlomba msaada. Nakosa pesa ya diaper, nimpigie simu, baby nimekosa pesa ya diaper. Ni madharau, atanipa madharau. Nipambane peke yangu, gisi niko mwanamke, nitapambana peke yangu. Nipate pesa ya diaper, nikose pesa ya diaper, ni mimi peke yangu. Mamangu iko pale. Siwezi kamwomba msaada. Juu atanipa madharau, atanipa matusi. Ataniambia ngo na mimi nilipambanaga peke yangu nikawalea. Kwa nini wewe mwanamke usipambane peke yako kama vile mama yako aliyopigana kwa kuhusu maisha yako? Pigana peke yako, okoa maisha yako, okoa maisha ya watoto yako. Na hii ingine tabia tushakuwa nayo si wa mama. Kwenye msiba tunakusanya nyimbo za wokovu. Hiyo tabia ya kukusanya nyimbo za wokovu kumsiba acha. Mpende mwenzako angali mzima, usimpende mwenzako ameshakufa. Mwenzako akiumwa, kusanya pesa mulipie bila kwa hospitali. Sio amekufa unamkusanyia pesa kumuzika nayo. Hiyo tabia tuiache. Sana sana nyie mama ndio wasutwa. Kwenye msiba mnakuwa wa kwanza kukusanya nyimbo za wokovu. Nyimbo za wokovu mzipeleke kanisa, sio kumsiba. Kumsiba hakuna nyimbo za wokovu zinakuwageko. Tutaonana mbinguni, mbinguni ya babako. Na ile tabia Mungu akulaze mahali peponi. Mungu amulaze mahali peponi. Kazi gani amefanya duniani ili Mungu amulaze mahali peponi? Kuna kazi yenye alifanya mbinguni hapa duniani ili Mungu amulaze mahali peponi. Ile mahali peponi hiyo unayoongelea, Mungu akulaze rohoni peponi. Ile peponi maana yake unamwambia Mungu alaze roho yake hewani. Ndege kipesa sitamgonga. Hiyo maombi unayoombea mwenzako, ngulaze roho yako mahali peponi.
Ile ndege ikipita sitamgonga, avion ikipita sitamgonga. Mnapigania mbinguni. Mbinguni hakuna raha, hakuna nyama choma, hakuna juice, hakuna samaki, hakuna ugali, hautakataga viono. Mbinguni hakuna hiyo raha. Unaenda fanya nini mbinguni? Bye.